Ni taarifa ngapi unaletewa wewe kwa mtumishi wako unayemwamini?
Yes.
Wewe umetoka nyumbani unaamini kwamba naenda madhabahuni kupokea.
Amen.
Unaletewa taarifa, bwana unajua nabii mwenyewe hafai.
Eh.
Kwanza unajua nabii mwenyewe hata mvi kichwani hana.
Eh.
Unajua nabii mwenyewe bado kijana.
Eh.
Unajua nyingi.
Yes.
Unakuta ile taarifa mbaya inakata network ya kila ambacho umetoka nacho nyumbani kwako.
Yes. Amen.
Umefika kanisani baada ya taarifa unajikuta badala wenzio wanasema amen unapokea, wewe unakaa kila kikihubiriwa unaangalia tu.
Eh. Eh.
Nimeambiwa mtumishi sio.
Eh.
Nimeambiwa. Naongea na mtu.
Amen.
Lakini yule ambaye anakuja kwamba amefika ameambiwa Bwana pale utapokea muujiza, yeye hata akikaa, hata akiambiwa Bwana unajua mtumishi ana upako sana, anamwambia nyamaza, ndio maana niko ndani leo.
Eh. Yes.
Wewe nyamaza, wewe niko, ndio maana niko ndani.
Amen. Amen.
Unajua mtumishi Mungu amempaka mafuta, anamwambia naifahamu, ndio maana niko ndani. Wewe nyamaza, nipokee muujiza.
Amen.
Usinitoe kwenye uwepo, usinitoe kwenye kile ambacho nakiamini.
Amen.
Sijui kama kuna watu wanaoamini jioni ya leo, wanaamini Jehova anaenda kufanya jambo jipya.
Amen. Amen. Yes.
Shida yako mwenyewe ni mbea.
Eh.
Kila ukiambiwa unatega sikio kama kupe, unang'ang'ania, hebu niambie, eleza.
Eh.
Na ukishatega sikio lako, kifua huna
Yes.
habari hiyo, huna uhakika nayo. Na kwa sababu huna uhakika nayo, unaanza kuitambaza, kuieleza, huna uhakika nayo. Hata ukiingia kanisani moyo wako unakuwa 50-50.
Yeah.
Hivi ni kweli ama kweli ama uongo?
Yes. Eh.
Uko tu. Upo katika uko dilema, huelewi 7 wala 6.
Yes.
Hama huko kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mahali Mungu anataka akupeleke.
Amen.
Kuna mahali Mungu anataka akuinue.
Amen.
Kuna mahali Mungu anataka akupeleke.
Amen.
Sasa Biblia inasema kwenye kitabu cha Hesabu ambacho ndio somo la leo, hili viwango vyako ufanikiwe kupata, ili ufanikiwe kuwameza maadui.
Yes.
Hawa huyu Joshua na Kalebu.
Eh.
Nisikie vizuri unielewe, nitakusaidia kitu hapa.
Amen.
Uje kusaidia kitu leo nitakusaidia na kuna mahali nakupeleka.
Amen.
Hawa Joshua na Kalebu kwenye ule msafara takribani watu milioni 2 na ushehe waliotoka Misri
Yes. Eh.
wamevuka pale mto bahari si nini ile bahari ya Shamu wamevuka, ziwa bahari ya ile bahari ya Shamu wamevuka. Takribani watu milioni 2 na kadhalika wamevuka.
Amen.
Ikafika wakati, tatizo wanadamu wengi tunapenda kusahau wema wa Mungu kwenye maisha yetu.
Yes.
Unapomwita Mungu akusaidie kwenye hiyo situation unayoipitia.
Yes.
Watu wengi wanapopitia kwenye shambulizo ama shambulizi la kiroho, wana tabia ya kusahau wema wa Mungu maishani mwao.
Yes.
Na hii ndio ilikuwa point namba 4.
Yes.
Wanasahau wema wa nani?
One.
Wa Mungu.
Amen.
Wanasahau fadhila za Mungu.
Yes.
Ukiwa kwenye shambulizi lolote la kiroho, ukitaka upate breakthrough, upate mpenyo fulani, cha kwanza lazima shambulizi lote la kiroho unapitia, lolote lile, kumbuka wema wa Mungu maishani mwako.
Eh. Yes. Amen. Yes. Amen.
Mangapi Mungu amekusaidia?
Yes.
Mangapi Mungu amekutendea?
Amen.
Mangapi Mungu amekusitiri?
Yes.
Mangapi Mungu amekupigania?
Amen.
Na ndio maana hata Ayubu alikuwa mkali kwa mke wake.
Yes.
Mke wake alipoona mashambulizi ya kiroho yamepitia yale yote, akamwambia, akamfuata Ayubu, akamwambia, mume wangu sikiliza, hebu mkufuru huyo Mungu fanyeje?
Eh. Oof.
Ufe.
Yes.
Ayubu akamjibu akamwambia, mke wangu, hivi huyu unataka tupate mema tu, mbona umesahau wema alitutendea huyu Mungu?
Eh. Eh. Yes.
Baada akamjibu akamwambia, mtetezi wetu yu hai, atasimama, atatupigania.
Hi. Amen. Amen.
Ukiwa kwenye shambulio la kiroho, umeshambuliwa na umejijua unashambuliwa, nimekwambia jambo la kwanza, usikate tamaa, cha kwanza.
Eh. Yes. Amen.
Cha pili, jiangalie sana kwenye taarifa unazoletewa.
Yes.
Taarifa zinaweza kusababisha ukarudi nyuma.
Amen. Yes.
Wakati mwingine inaweza kusababisha ukawa na mashaka,
Eh.
ukawa ni mtu mwenye hofu. Niseme namba 3, ukawa ni mtu mwenye hofu, mwenye mashaka, ukawa na uoga.
Yes.
Vyote vitatu kwa wakati mmoja nizungumza, vinaweza vikakusababishia ukawa hivyo.
Amen. Yes.
Lakini namba 4 nakwambia leo, jifunze, kumbuka wema wa Mungu.
Eh. Amen.
Mungu amenistiri miaka mingapi?
Mungu amenitetea miaka mingapi?
Yes. Yes.
Mungu amenilinda na mangapi?
Yes.
Mungu amenitunza na mangapi?
Yes.
Mpaka kufika hapa leo.
Eh.
Hebu angalia watu uliokuwa nao.
Amen.
Angalia maisha ambayo umetokea. Kuna watu wengine wanatamani maisha kama ulionayo wewe na bado hawajayapata.
Yes. Amen.
Yaani kuna watu wanatamani wapate kazi kama ya kwako.
Yes. Amen.
Wanatamani wawe nabii kama nabii Enoki. Wanatamani.
Yes.
Hata mimi ninapopita kwenye shambulio la kiroho, si kwamba sipiti, mimi napitaga.
Amen.
Lakini nawaza katika level nilionayo, wangapi wanatamani wawe kama mimi?
Yes.
Mungu amenitetea mangapi mpaka nimefika hapa leo nilipo, na wengine wanatamani wawe kama mimi.
Yes.
Si kama unanielewa niko peke yangu.
Amen.
Si kama unanielewa niko peke yangu.
Amen.
Tafakari ni wangapi ulisoma nao wanatamani maisha ulionayo wewe leo.
Yes. Amen.
Wa mtaani kwako ni wangapi uko nao wanatamani maisha?
Yes.
Kumbuka wema.
Amen.
Ukitaka umshinde shetani siku zote, kumbuka wema.
Yes. Amen.
Kumbuka rehema za Mungu.
Amen.
Kumbuka huruma za Mungu.
Amen.
Kumbuka fadhila za Mungu.
Amen.
Kumbuka miujiza ya Mungu.
Amen.
Kumbuka maajabu ya Mungu.
Amen.
Kumbuka afya aliyokupatia.
Amen.
Kumbuka uhai wa Mungu aliyokupatia.
Amen.
Ukikumbuka hayo mema, hayo mema.
Yes.
Ndio maana hata Gideon alipokutana na Jehova, malaika wa Bwana, akamwambia Bwana, yako wapi yale mema tuliyoyasikia, zile shuhuda tulizozisikia kwa wazazi wetu, ya kwamba Mungu uliwapigania kuwatoa wazazi wetu kule Misri, ukawapitisha bahari ya Shamu, yako wapi?
Yes. Eh. Eh. Yes. Eh.
Bado anamkumbusha wema.
Amen.
Mungu anapenda, sio Mungu, hapo tuachane na Mungu, Mungu mbali sana.
Yes.
Turudi kwenye maisha yako mwenyewe binafsi. Mtu ambaye hatambui wema wako, hata ukimsaidia, wewe unajisikiaje binafsi? Mtu nampa 1000 leo, anaibeza 1000.
Eh.
Kumbe 1000 nilikuwa nampa hata nauli ya kwenda nyumbani kwake. Alafu anakuambia yule mtu aje kunisaidia.
Yes.
Alafu kapata zile habari, wewe unajisikiaje?
Eh.
Kama jamani, huyu jamaa alikuwa hata nauli hana, mimi nampaga buku leo anasema sije kumsaidia.
Eh.
Pengine buku ndio uwezo wangu.
Yes.
Na ile buku mimi na ndugu na rafiki na jamaa.
Amen.
Nina watoto, ningeweza kuwapa watoto wangu wakala hata sausage.
Yes.
Wakanunua hata mshikaki wa 500 500, lakini nimempa yeye.
Amen. Yes.
Kwani mimi hajui nina ndugu wengine maskini kuliko mimi nilivyo? Kwa nini nimempa yeye?
Eh.
Kwani atambua hata kitu kidogo?
Yes.
Wewe binafsi unajisikiaje nafsini mwako? Mungu ni zaidi.
Amen.
Mungu ni zaidi.
Yes.
Na ndio maana mara zote Mungu ana tabia ya kuwakumbusha watu wema.
Amen.
Anaambia, kuna wakati anaambia kina wana kwamba kumbukeni, mimi ndo nimewatoa Misri. Mimi ndo nimempiga Farao kwa mapigo 10. Mimi Mungu kwa sababu wao hawamtambui, anataka wakumbushe basi.
Amen. Amen.
Joshua kilichomsaidia, Joshua na mwana wa Nuni na Kalebu walikuwa wanakumbuka wema.
Yes. Amen. Amen.
Biblia inasema walituma watu 12 wapelelezi.
Yes.
Waende wakaipeleleze hiyo nchi ambayo Mungu amewaambia atawapa ya Kanani. Watu 10 na ngapi?
Amen. 12.
12 wametumwa wakaipeleleze.
Yes.
Walioenda 12, waliporudi watu 10 wakasema ile nchi ni nzuri.
Eh.
Watu 10 hao, sikiza vizuri. Ile nchi ni nini?
Yes. Ni nzuri.
Tena inafaa sana. Ni nzuri, ina maziwa, ina asali kama Mungu alivyotuambia.
Yes.
Lakini tatizo lake ile nchi, hey, kuna watu tumewakuta wanaishi mule ndani ni magiant, alafu ni wauaji, alafu wakaongezea chumvi kidogo. Ndio nakwambiwa kaa makini. Nikupe chumvi walioongezea. Wakasema wale watu wanakula watu. Ukisoma kwenye upelelezi walivyoenda, hiyo sentensi haipo. Hiyo sentensi ilikuja kuwatisha pale kwenye kutoa ripoti. Watu kumbe wakasema wale watu majiant wale wanatafuna, yani wale ni wakina Idi Amin dada, wanakula mtu, wanatafuna binadamu. Biblia inasema walipoambiwa Israeli sentensi hiyo, maana walipoongea wakaona kama hawajaelewa Israeli, wakaambia wale watu wanakula watu tena. Biblia inasema mioyo ya watu wote ikafanyeje? Furaha ikapotea, ikayeyuka. Hayamkini kuna mtu moyo wako umeyeyuka kwa taarifa fulani.
Yes.
Kuna taarifa imeyeyusha moyo wako wa biashara.
Kuna taarifa imeyeyusha moyo wako wa ndoa.
Yes.
Kuna taarifa imeyeyusha moyo wako wa uchumba, mchumba uliye naye, mchumba uliye naye.
Yes.
Kuna moyo wako umeyeyuka kwa sababu ya taarifa ya daktari alipokupima kuambia wewe hutozaa maisha yako yote.
Yes. Yes. Yes.
Bwana amenituma anakuambia utazaa.
Amen.
Ninakuja kwako kama Joshua kukwambia usimuasi Bwana, wala usimuasi Bwana wewe.
Yes. Amen. Ndio.
Nasema usimuasi Bwana.
Amen.
Nasema usimuasi Bwana.
Amen.
Ninakuja kwako kwa roho ya Joshua na Kalebu kusema usimuasi Bwana, wala usiache imani.
Amen. Amen. Amen.
Joshua anasema akasimama mwana wa Nuni na Kalebu pembeni yake. Wawili katika 12, 10 wakasema safari iahirishwe.
Eh. Yes.
Si nyie mnasemaga wengi wape?
Eh.
Nyie mwambie jirani, si wewe mmoja hapo unasemaga wengi wape?
Yes.
Wengi Sasa kwa mara ya kwanza watu wawili wenye msimamo na Mungu wao walidhihirisha upendo wao na Mungu wao.
Wape. Eh. Yes.
10 wamekataa. Biblia inasema Joshua mwana wa Nuni akasimama na Kalebu akamwambia, sikilizeni wana wa Israeli. Kwanza akawakumbusha mema Mungu aliyoyatenda.
Amen.
Alafu akawaambia msimuasi Bwana.
Yes.
Hata kama mmeletewa taarifa mbaya, msimuasi Mungu.
Eh. Amen.
Na wala msimchukie huyu Mungu.
Amen.
Msimuasi.
Yes.
Nataka niwaambie hata kama wale watu wana uwezo kuliko sisi, msimuasi Bwana.
Eh. Amen.
Wewe ukiletewa taarifa ambayo unaiasi imani.
Yes.
Wangapi mnakaa majumbani? Kanisani siende. Kwa nini? Kwa sababu taarifa fulani imeletewa mbaya. Kanisani siende kwa nini? Kuna mtumishi mmoja alinikanyaga kanisani. Kwa nini kanisani uendi? Kwa sababu nilipaki gari yangu mahali fulani. Gari ya nabii ilipokuja nikaambiwa hamisha gari yako nabii apaki. Kwa nini wanamheshimu sana nabii kama Mungu?
Eh.
Kwa nini kanisani siendi? Mwingine kwa nini? Kwa sababu kanisani pale hawana upendo. Kanisani mimi siendi.
Eh.
Nicho tu peke yake.
Eh.
Principle ya love.
Eh.
Anza wewe kuonesha love.
Amen.
Wengine watafuata kukuonesha upendo.
Amen.
Maisha yangu nimejifunza wasio kupenda, anza kuonesha upendo kwanza.
Yes.
Ukimblast mtu anayekuonesha upendo, wakati mwingine utengenezi unabomoa.
Yes.
Hata yule mtu mwenye chuki, yeye ana chuki zidi yako, na wewe usimuoneshe chuki, wewe muoneshe upendo.
Eh. Yes. Yes.
Ndio maana Biblia inasema akiwa na kiu mnyweshe, mpe maji anywe, akiwa na njaa mlishe.
Amen. Yes.
Kwani anamaanisha nini?
Amen.
Muoneshe yeye mwenyewe. Kuna wakati tu akili network itakaa sawa, atasema jameni, hao wenye chuki wenzangu tunamchukia jamaa, mbona yuko tofauti?
Yes. Eh.
Mbona tunamfanyia hiki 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 lakini hajibu? Yeye ndo tukiwa na hiki tunahitaji anatusaidia tena.
Yes.
Why?
Yes.
Ndio andiko la Warumi 12 mstari wa 19 mpaka 21 ndipo inatimia hapo. Akiwa na kiu mnyweshe, akiwa hana mavazi mvishe, sio kumpa vazi. Amina yako inachelewa kufika pale.
Amen.
Kuna mtu ananielewa ama niachie hapo? Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kwa hiyo principle ya kuwameza maadui nimeshazisema.
Yes.
Namba 4 nikasema usimuasi nani?
Wow.
Mungu.
Amen.
Alafu cha tano hapa nikizungumza juu juu kwamba jitahidi kukumbuka wema wa nani? Kwenye kuasi hapo, hebu kumbuka wema wa Mungu basi.
Amen.
Ukikumbuka wema Mungu anafurahi.
Yes.
Mwambie Mungu ni wewe, bila wewe mimi nisingekuwepo.
Amen. Yes.
Bila wewe baba yangu na mama yangu wasingekutana, mimi ningekuwa wapi leo hii?
Yes.
Nisingekuwa kwenye dunia hii.
Amen.
Wewe ndio uliweka upendo kati ya baba na mama, mimi nikawepo.
Amen.
Hata kama leo mitaani wanyoa mimi chokolaa sawa, lakini wewe Mungu ndio chanzo cha mimi kuwepo.
Yes. Amen.
Wewe ndio sababu ya mimi kuwepo.
Amen.
Hata kama upande wa baba wanitaki, upande wa mama wanitaki, lakini wewe Mungu ndio chanzo cha mimi kuwepo.
Yes. Amen. Amen.
Kama ungewatenganisha baba zangu, mimi nisingekuwepo.
Yes.
Mungu akisikia sentensi hiyo ndogo tu, Mungu huwa ana tabia kufurahi. Biblia inasema Mungu anaketi ndani ya nini? Ya sifa.
Amen.
Anasema huyu mtu ananisifia kitu ambacho hata hakujua mission ilikuwaje.
Eh.
Kwa nini Mungu asikuinue? Kwa nini Mungu asikupiganie?
Amen.
Kwa nini Mungu asikutetee?
Amen.
Kwa nini Mungu adui zako usiwameze?
Amen. Amen.
Hata chanzo cha huduma tu pekee uliocho nacho, Mungu anafurahi.
Yes. Amen.
Tatizo la wapenda wengi hamtakagi. Hata leo nikikuombea hapo ukiwameza maadui, Ukitoka tu mlangoni hapa wiki moja mbili, mambo yakakunyokea, kanisani huonekani tena.
Eh. Yes.
Utakuja tena wakati shida imekupiga roba.
Yes.
Imekupiga roba kama wale mateja wa Manzese.
Eh. Eh.
Utafanya hivi, mwisho siku utawaza, utasema hii tatizo ni tanki bovu kwa kwamba nilombewaga.
Eh. Yes.
Ngoja ni, afu ukija unakuwa mgeni sasa, unafika unakaa hivi.
Eh.
Unaangalia. Hauelewi 7 wala 4. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amen.
Ukifika pale mlangoni wa kupokea, unakuta wanaokupokea ni wageni ambao pengine hata hukuwaachaga.
Eh. Eh.
Unakuwa mgeni.
Yes.
Kwa unakuwa unakaa tu kiugeni ugeni.
Eh.
Changamoto kwenye maisha, wewe sio wa kwanza.
Amen.
Hata wana wa Israeli ambao usiku walitembea na moto ukiwalinda, wingu la moto, mchana malaika, nguzo ya malaika aliyotembea mbele yao, bado walipitia changamoto.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Unaposhambuliwa shambulio lolote la kiroho, jifunze kukumbuka wema wa Mungu.
Yes.
Usimuasi Mungu.
Amen.
Hata kama ulikuwa unaomba, endelea kuomba.
Amen.
Mfano mwingine wa tukio kama hilo ni mtu mmoja anaitwa Danieli. Danieli kwenye ile sura ya 6, utasoma nyumbani kwako muda wako mwenyewe ukifika. Danieli sura ya 6. Biblia inasema mfalme Dario alitangaza mbiu. Alitangaza mbiu kwamba watu wote waombe kwa Mungu nani? Mungu wake. Watu wakamwinukia nani? Danieli.
Yes.
Biblia inasema Danieli kwa siku alikuwa anaomba mara ngapi? Mara 3.
Amen.
Na katika kati anaomba siku zote hizo alikuwa anafunga madirisha naona. Lakini mbiu ilipotangazwa kwamba kuanzia leo hakuna mtu kuomba ni Mungu wa Dario sijui.
Yes. Eh. Yes.
Yeye akasasa siku hiyo akasema kuanzia leo nitafunga madirisha.
Eh.
Akaongeza bidii ya nini? Shambulio la kiroho linapokuja kwako, lolote lile, liwe ni kwenye ajira yako, kwenye kazi yako, kwenye elimu yako, kwenye biashara, shambulio la kiroho lolote lile isikusababishie ukaacha maombi.
Yes. Yes. Yes.
Shambulio lolote la kiroho linalokupata, ongeza bidii ya kumwomba Mungu.
Eh. Eh. Amen.
Liwe ni shambulio la ugonjwa, liwe kuchukiwa, liwe kudharauliwa, liwe ni kutengwa, liwe sijui ni kukataliwa, liwe sijui ni kuachwa na mume ama na mke.
Yes. Eh. Yes. Eh. Eh. Eh.
Endelea, ongeza bidii ya maombi wewe.
Amen.
Biblia inasema Danieli alipopata hilo shambulio aliongeza maombi.
Yes.
Tena sasa kipindi chake akasema nitafungua na madirisha. Biblia inasema akawa anafungua madirisha Danieli, anapiga magoti anaomba, watu wakawa na Mungu.
Eh. Yes.
Shambulio taarifa imetoka kwamba wasiombe kwa Mungu wake. Yeye akafungua madirisha anasema kama anaikabili Jerusalem.
Eh.
Dirisha lake anaiangalia Jerusalem, anaomba.
Eh.
Kila watu wanaopita nyumbani kwake kwa wanamuona Danieli anaomba kwa Mungu wake.
Yes. Amen.
Watu wa Mbeya wakamfuata mfalme.
Eh.
Yule jamaa kuheshimu, ana Mungu wake anayemuomba, tena tunamuona anatazama upande wa kibla.
Yes. Eh. Yes.
Naongea na mtu ndio upande ambako amekodorea macho kibla na kuangalia.
Amen.
Au wewe hakutambui.
Yes.
Kule Jerusalem iliko ndiko anakoangalia masaa yote.
Amen.
Wapelelezi wakatumwa Mbeya, hebu sema Wambea wakatumwa.
Wambea wakatumwa.
Wakachungulia wakasema, wakaangalia wakasema, mfalme ni kweli bwana, yule mtu kila akiomba anakazana Jerusalem.
Yes. Eh.
Kila akiomba anaangalia kule kibla, yule mtu sio wa kwako.
Yes. Eh.
Mfalme naye akaamua akasema kuanzia leo Danieli akamatwe akatupwe kwenye tundu la nini? La simba.
Simba. Yes.
Lakini taarifa ilikotoka, kwa sababu yeye taarifa alipoiona haikuwa na madhara. Yeye alikuwa anafanya kile anachokiamini kwa Mungu wake.
Yes. Amen.
Ujuzi wake, bidii yake ni kwa sababu ya Mungu.
Amen.
Wewe taarifa ngapi ukipata unaiacha imani?
Yes.
Unamwasi Mungu.
Eh.
Ulikuwa unawahi ibadani, unaanza kuchelewa ibadani.
Yes.
Eti kisa tu kuna hard situation unapitia.
Eh.
Ulikuwa ni mwimbaji, unaacha kuimba.
Yes.
Eti kisa tu kuna kachangamoto unapitia.
Yes.
Ulikuwa ni mtoa sadaka mzuri, hata kama sadaka unayo hutoi tena. Ulikuwa ni mtoa fungu la 10 mzuri, hata fungu la 10 hutoi tena.
Yes.
Unasema kwa sababu napitia hiki, kwa hiyo sina haja ya kutoa fungu la 10, halijanisaidia.
Yes. Yes.
Nilikuwa kanisani na wahi kabla ibada haijaanza, nafanya usafi kanisani. Basi kwa sababu nimepata hili basi sitaki tena.
Eh.
Yoyote mwenye imani kubwa lazima apitie shambulio la kiroho.
Yes.